Ni mtu peaceful. Kama mtu si peaceful, you assault that person as you wait for the police. Kweli?
Ni video hii ambayo imekuwa ikizunguka kwenye mitandao ya kijamii nchini Kenya, ambayo sasa imekuwa gumzo vinywani mwa Wakenya, huku wakitoa maoni kuhusu matamshi ya afisa mmoja wa polisi.
Kama bado ni mtu amefanya kitendo, tunasema hot pursuit, amedunga mtu, bado the incident is still fresh, huyo mtu auawe, na ninasema auawe.
Kwenye video hiyo ya dakika 1 na sekunde 59, afisa wa polisi anayeaminika kuwa OCS wa kituo cha polisi cha Bondeni kule Nakuru anasikika akiwahimiza wakazi kuchukua sheria mkononi dhidi ya wahalifu watakaoshikwa wakihusika kwenye visa vya uhalifu katika eneo hilo.
Nani anasema hii katiba hairuhusu mtu kuua? Inaruhusu. Article number 24, the limitation clause. Sawa sawa? Article 51 of the UN Charter ya kwamba mtu akicommit a crime hapa, ameua mtu, anafuatwa under hot pursuit na pia auawe. It is there. Why are we interpreting the law to favor criminals and to disadvantage good people in the society? That one I will not allow nikiwa OCS Bondeni hapa. Mtu akiuawa ni
Kamanda wa polisi wa Nakuru Peter Mwanzo, kupitia kwa njia ya simu na shirika la The Standard Group, alionekana kutetea kauli ya OCS huyo. Mwanzo anasema kama binadamu yoyote yule asiyependa uhalifu, OCS huyo huenda alitoa matamshi hayo kutokana na kukerwa na vitendo vya uhalifu katika eneo lake.
Article number 24 of this constitution inasema ya kwamba certain rights can be limited.
Lakini video hiyo imeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na wachanganuzi wa masuala ya sheria, hasa kipengee cha 24 cha katiba ya Kenya.
Murder is still an offense in our books. But you cannot go and tell the public because you have found so and so attacking another person and that person maybe unfortunately has died, you kill him also. That is telling the people to be lawless.
Wakili Wahome Gikonyo anasema kutokana na jinsi afisa huyo alivyoelewa sheria, huenda kukamuweka taabani kwa kosa la kuchochea ghasia ambayo ni kinyume na sheria za Kenya.
In ordinary circumstances, his sentiment would amount to incitement to violence. He himself would be committing an offense of inciting the public to violence.
Hata hivyo, kulingana na Wahome Gikonyo, kuna baadhi ya sehemu ya sheria inayoruhusu maafisa wa polisi kutumia nguvu za kimabavu za kadri wanapokabiliana na wahalifu.
We have seen police officers being killed by gangsters. And that is the very reason why Parliament enacted Section 21 of the Criminal Procedure Code, that police can use force which is reasonable to apprehend offenders.
Mdahalo kuhusu afisa huyu wa kituo cha polisi cha Bondeni umejiri wakati ambapo Wakenya wamekuwa wakilalamika kuhusu mauaji ya kiholela nchini ambayo yanadaiwa kutekelezwa na maafisa wa polisi, huku pia kukiripotiwa kuongezeka kwa visa vya uhalifu. Clement Masombo, KTN News,